Nawashukuru wote mliopo hapa, lakini sidhani kama nitamaliza dakika 15 kwa sababu mengi yamezungumzwa na wenzangu. Mimi jukumu langu nimepewa kutoa tamko la maandamano, ndio jukumu langu nililopewa, na mtakumbuka baada ya maamuzi ya kesi ya bandari Mbeya na tukaenda kwenye platform mbalimbali, mimi wakili Mwabukusi na Dr. Slaa tukatoa tamko la kufanya maandamano nchi nzima. Tulikamatwa tu baada ya kutoa ile statement, tulikamatwa na tukapewa kesi ya uhaini. Nataka niwaulize hapa ndugu zangu, wakina nani walistahili kupewa kesi ya uhaini na kunyongwa kati ya sisi tunaopinga mkataba mbovu, mkataba unaoifanya Tanganyika kuwa mateka, na hao walioenda Dubai kusaini? Ni wakina nani walistahili kunyongwa? Hebu fikiria, tumewaajiri watu kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa ibara ya 8(1). Tumewaajiri, tumewapa kazi, wamelipana posho, wamepanda ndege, wameenda Dubai kwenda kusaini mkataba wa kuuza taifa hili. Sisi tukaona ule mkataba una madhara kwa taifa, na kwa bahati mbaya sana mkataba wenyewe umeingia kati ya nchi na kampuni. Sisi tukaupinga mkataba ule kwenye platform na tukaenda mpaka mahakamani, ati tukakamatwa kwa kupewa kesi ya uhaini. Na ndio maana nimehoji wakina nani ni wahaini wanaotaka kuuza nchi na wanaotetea nchi. Ndugu zangu, nataka nizungumze hapa ni kwa nini sisi tunataka maandamano na tunaona maandamano ndio solution. Na mwanzo walikuwa wamekariri kwamba Watanzania ni waoga, kumbe wao ndio waoga. Sasa kama Watanzania ni waoga hawezi kuandamana, kwa nini mlitukamata mkatupa kesi ya uhaini? Si mngetuacha muone huo mzuka? Si mngeona muone hiyo shughuli tunayowafanyia? Unajua mmekaa mmetuzoea, mmekula nchi hii, mmeitafuna. Nchi imebaki na minofu kidogo. Tunataka tuilinde hiyo minofu kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu. Mnakuja kutupa kesi ya uhaini. Mnamtisha nani na kesi ya uhaini? Kwanza kufa ni kubadilisha mazingira. Nani anaogopa kufa? Si kama kuhama tu. Mtu anahama kwenda sehemu nyingine. Muuze mali zetu, mnasaini mikataba mibovu, mnakuja kututisha na makesi ya uhaini. Nani anaogopa kufa? Wanaogopa wao, ndio maana wanalindwa na mabunduki muda wote. Mabodyguard mpaka mlangoni, mpaka kwenye vitanda, mpaka uvungu wa vitanda. Ni kwa sababu ni waoga. Sisi sio waoga. Ndugu zangu, sisi tulionyesha ustaarabu na nilizungumza hata siku ya kwanza tulipopiga kelele kuhusu ule mkataba, mapungufu ya ule mkataba, tukaonyesha ustaarabu wa kwenda mahakamani, kwa sababu bunge ambalo tulitegemea na kwa sababu halikutokana na kura za wananchi, wakaupitisha kwa mbwembwe, wakapanda juu ya meza, wengine wakakata viuno na kutuzana fedha. Sasa tukaona njia pekee, wacha twende mahakamani. Tukapeleka kesi mahakamani. Judgment mliiona mpaka leo imesambaa kwenye social media. Majaji wanakiri kwamba ni kweli ule mkataba ni mbovu, lakini wao wamefungwa mikono, hawana nguvu nayo. Unataka sisi twende wapi zaidi ya kwenda kwenye maandamano? Unataka sisi tuchukue hatua gani kunusuru rasilimali za taifa hili? Kama mahakama yenyewe imekiri kwamba huu mkataba ni mbovu, lakini wao wamefungwa mikono. Unataka sisi tufanye kitu gani kunusuru rasilimali za taifa hili? Ndugu zangu, huu mkataba ni mbovu, sio kidogo sana. Kama mmeusoma huu mkataba, unaenda kuwageuza Watanzania kuwa manamba wao Waarabu. Nguvu zote za uchumi imepewa hiyo kampuni ya DP World. Maana yake sisi na Watanzania wengine ambao hawajazaliwa wanaandaliwa kuwa vibarua. Yaani hao DP World kwa mkataba ule wa IGA ulivyowapa nguvu, wao ndo wataamua rais awe nani nchi hii. Hawataruhusu rais ambaye hatalinda maslahi yao. Nani awe mbunge wa taifa hili ambaye atalinda maslahi yao? Sasa nchi hii itakuwa koloni.
Sasa ndugu zangu, nataka nitoe tamko rasmi hapa kwamba tunaipa serikali siku 30 ifute huu mkataba. Hatutanii, tunaipa serikali siku 30 iondoe huu mkataba kama alivyosema wakili hapa. Na wakati tunasubiri hizo siku 30, tunaenda kwenye mikutano ya hadhara kuandaa watu na maandamano ambayo yatafanyika nchi nzima. Sasa kama wanasema Watanzania ni waoga kuandamana, wasubiri huo mziki. Kama watakuja kukimbia na marapa kwenye ofisi walizokalia kwa muda mrefu. Tumesema kwamba maandamano haya yatashirikisha nchi nzima, mikoa yote, na tunaendelea kuratibu. Maandamano haya ni hayajawahi kutokea tangu uhuru. Hayo maandamano ni yatakuwa ya mfano na yataandikwa kwenye historia kwa sababu yanaenda kubadilisha taifa hili. Ni maandamano pekee ambayo yatashirikisha dini zote, ni maandamano ambayo yatashirikisha vyama vyote, na tumeshaanza mazungumzo ya kufanyia hilo, na mjua kwamba tuko serious. Tutazungumza na vyama vyote kwa barua na kwa mdomo, na vitoke hadharani viseme kama vitashiriki, ili wahesabiwe mapema tuwajue. Tutazungumza na dini zote waseme mapema kama watashiriki kwenye hayo maandamano, na wahamasishe waumini wao kwenye makanisa kwamba hayo maandamano ni ya amani ya kupigania taifa hili na sio haramu. Sasa wasubiri siku tukiingia barabarani. Sasa sisi tumewaambia tumewapa siku 30 serikali ifute huu mkataba. Tunawapa siku 30 bunge lifute azimio lake la kupitisha huu mkataba mbovu. Kama hawa watu wana nia ya dhati, kama hawa watu wana nia ya dhati kweli kwenye hili sakata la bandari, wanasema makontena yanakaa sana pale, kwa hiyo wanataka walete DP World waharakishe. Kwa nini wasianze kupanua kwanza barabara hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma ambayo ndio inapitisha makontena mengi pale? Hayo makontena ukiyatoa pale bandarini yatapita wapi? Barabara ni finyu, kontena inatoka bandari hapo, gari inatoka bandari hapo kwenda Tunduma linatumia siku 4 kwa sababu ya ufinyu wa barabara, kwa sababu ya foleni. Si mngepanua kwanza hiyo barabara, yakaenda kupanua matumbo yao huko Dubai, yakahongwa, alafu anakuja kutupangia, anajifanya mazalendo hapa. Mezi makubwa hayo tutayashughulikia. Hawa watu na imefika hatua badala ya kudili kutatua changamoto za watu, wao wanadili kuteuana, mpaka wameteuana vyeo vimeisha kwenye katiba. Sasa wameanza kujitafutia vyeo. Kuna watu wanaitwa naibu waziri mkuu, basi nani. Huku nje maisha ni magumu, petroli imeadimika, diesel imeadimika, mafuta yameadimika. Huoni hata kikao cha dharura cha rais cha baraza mawaziri kuitisha ili kutengeneza hili jambo. Unaona wanakula tu maisha huku wanagonga chazi, alafu wanataka tuwaache hao. Lazima tuwashughulikie kwenye maandamano. Ujinga tuwezi kuvumilia. Na mimi niseme kwamba wakati naenda kumalizia, niseme kwamba baada ya siku 30 kuisha na serikali ikatudharau, aidha kwa status tulizonazo, aidha kwa umri tulionao, basi tutafanya press ya kuwajulisha ni lini maandamano tutayafanya. Kwa hatua za sasa hatutawaambia maandamano ni lini. Tunataka tuwape nafasi wenzetu wa serikali waondoe huo mkataba, wafanye hayo masharti tuliyowapa. Sisi tumewaajiri, kwa hiyo wana wajibu kuwajibika kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo, kama hawatatusikiliza, tutakutana na nyie, tutawaambia na tutawaelekeza maandamano yataanzia wapi na yataishia wapi, kwa sababu kwa sasa tuko kwenye hatua za awali za kuyaratibu ili yafanikiwe. Na mimi nataka wakati namalizia, nataka nimuaddress mtu anaitwa Wambura, na nimwambie naye mtume Wambura, mimi refu za kutishwa na polisi nilishazipita miaka 10 iliyopita. Mimi Kutisha na Wambura. Yaani hawa polisi ambao mimi nimeshinda kwenye corridor zao kwa miaka 10, nimeshindwa kwenye ofisi zao miaka 10, nimeshindwa kwenye vyumba vya mateso miaka 10, unawaleta kwangu wanitishe? Mimi polisi akinitisha nacheka. Na ndio maana wakati Wambura anazungumza uhaini, nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu nimeweka miguu juu ya meza na kunywa chai huku na tabasamu. Nishapita hiyo level ya kutishiwa na polisi. Namwambia huyu anayemtuma Wambura kwamba aje hadharani ajibu hoja zetu. Watu tunalalamika nchi imeuzwa, hatuoni rais akitoka hadharani kwamba yuko upande gani kwenye hii iga, anaunga mkono au la, amekaa kimya, naye ndio kiongozi wa mwisho. Sasa kama ameshindwa kuwajibika, urais sio uchifu. Samia anaweza kajiuzuru akaja mwingine bana. Lazima tuseme ukweli, tuambiane ukweli. Hatuwezi tukakaa hapa tukamung'unya meno. Rais kama hawezi kujibu hoja zetu, rais kama hawezi kuwasikiliza wananchi anaowaongoza, akae pembeni bana. Sisi hatubembelezani hapa. Sisi hatubembelezani. Kwa nimwambie kwamba kama anategemea polisi waje watuzuie hayo maandamano, hawa polisi ninawajua kama ninavyojua sehemu zangu za siri. Anajidanganya kabisa. Na ninajua engo zao zote, ninajua udhaifu wao wote, na wao wanajua hilo. Hii ndevu za kutishwa na polisi mimi niisha, yani mimi nimeteswa na vikosi vya task force. Task force ni muungano wa vikosi vya polisi, jeshi, uhamiaji, si, au kwa pamoja hao walifanya combination wakawa wananitesa kwa miaka 5. Alafu anakuja polisi mmoja anaitwa Wambura nitishe mimi kweli? Kwa ile level niliyofikia si dharau hizi. Wache dharau. Kwa sisi sasa tunawapa hizo siku 30. Baada hizo siku 30 kupita, kama hawatafanya haya tunayozungumza, basi wajiandae kwenye maandamano na wasijidanganye kwamba maandamano hayatafanyika. Wasubiri hizo siku 30 ziishe, au wavimbe kiburi waone. Nawashukuru sana, asanteni sana.